So mimi nimekuja hapa collect revenue ya Samburu County Government. Leo nimekuja collect revenue ya Samburu County Government. Mimi ni revenue officer Samburu County Government. Leo nimekuja asubuhi, kufika hapa soko yetu imefungwa. Kuna mzee ameuliwa, mmesikia. Kuna watu wametoka Maralal, wengine wametoka Poro, wengine wametoka Suguta kuja kufanya biashara hapa. So today nothing has happened. Hata hii watu sasa wanataka kutoroka hapa, wafunge mabiashara yao, warudi manyumbani. Because na hii watu ya hapa hakuna town nyingine, ni hii tu wanategemea. Wanategemea vitu kutoka Maralal, kutoka Suguta, kutoka Poro. So today no business has gone on, nothing else. Hakuna kitu ilifanyika hapa leo kwa sababu ya huzuni kutoka saa 12. The second thing, hii polisi wako hapa. Hatuwezi kubali mwili ilale kutoka saa 12 mpaka saa 7 na kuna gari ya polisi Kolosuku. Na walikaa hapa the whole day, mtu anakufa saa 12, tunakaa the whole day mpaka saa 7 ndio mwili nini. Watoto wake wanaangalia akilala hapo. Wazazi wanaangalia, watoto wake wanaangalia, bibi yake anaangalia akilala hapo. Na kuna gari ya polisi ama hata ambulance na iko Losuk na ikuja kufanya kazi hapa. So we need effective action. Naitwa Wycliffe Letimaya. Mimi nafanya kazi County Government Samburu. Mimi ni revenue officer. Leo asubuhi tuliamka, in fact we are very sad. We lost our father. Last week we lost our daughter, our wife. So it's very sad. Kwa sababu saa hii tumefungua page ya kuzika ile mama mwenye ako mochari. So leo tena tukaamkia mochari tena. So it has become something that is normal to us as people from Losuk. Kila siku mtu akiwa mochari tunazika mwingine. Kabla tusike mwingine, mwingine ameingia. So mimi nauliza kitu moja. Hii jeshi na hii jeshi wako hapa. What are they doing? Wanafanya nini hapo? Because wako na drones, wako na kifaru na tunafahamiwa kila siku. Msana anatoka kwa asubuhi kwenda kujisaidia anapigwa risasi. Na hii maaskari wako na kila kitu ya kufanya.
Tumeisha, tumeisha. Tunataka amani. Amani imekataa kuwa. Tunataka leo amani. Ile vita tunasema vita tumekataa. Tunataka amani, amani, amani. Sisi tukiwa wamama, tu watoto wetu wamekufa wote. Hatuna mali imeenda. Nataka amani. Mungu anasema wale wanataka amani, wanataka amani ndio watoto wa Mungu. Tunataka amani. Hiyo mimi ndio nasema. Lucy Lesiamito nikiwa Malaso.
Ngoja kidogo.
Biashara. Tonkutuk ang'aro nanu amu Ore najo nanu kiyieu seriani, kiyieu seriani. Meeta nkae toki, tumefunga mabe.
Naitwa Elizabeth Lekimain. Ni mimi ninaishi upande ya Malaso. Mi nataka tu kuwauliza serikali, hii ni msimu wa kulima. Tunajaribu kutayarisha mashamba yetu, lakini tunaona maadui wanatuvamia kila siku wa mashamba yetu. Next week tuko tena na exams ya watoto. Kuna wanafunzi wetu wanafanya mtihani. Hiyo shule sasa ya Pura hakuna mtoto. Tunataka watu hakikishie tuko na usalama wakati tunatayarisha mashamba yetu na watoto wetu wapewe usalama ya kutosha. Kenya sisi tunataka kusema serikali tunataka sisi ni watu wapenda amani na sisi tunataka amani. Mambo ya vita tunataka isimame. Serikali wanaweza fanya anything wakitaka hata sasa kusimamisha hiyo vita tunajua watasimamisha. Kwa hivyo tumeshoka watu wetu kukufa. Vijana wanakufa, juzi wa mama wamekufa na tunauliwa kwa makwetu. Hata vijana wetu ni wasomi. Sisi hatuna vijana wenye wanaenda kwa raid, hatuna. Watoto wetu ni watu hawajui hiyo vita, hawajui hata bunduki ni nini, lakini tunauliwa kwetu. Na saa hii tumeamua hata kupea watu wakunywe maji kwetu, lakini bado wanatuua kwa boma. Saa 12 mtu anakuja kushoot mzee, a retired ex chief. A retired chief anashutiwa kwake. Hiyo ni tuko na uchungu sana. Na tunataka serikali waingilie kati kabisa. Asante.
Kore nanu, kore mimi kwa majina naitwa Franco Lenchalote.
Nikiongea hapa niko na huzuni kubwa. Tangu miaka 2 imeenda zaidi ya miaka 2 tukipigwa kila siku, watoto nauliwa, wamama nauliwa, wazee nauliwa kila siku kwa boma tu hiyo mtu. Hatu kwa wenzetu wa Pokot wametoka Baringo, wako chini hapa wanatuzingira, wametoka wako sahi pale, wameua leo retired chief Lekiyere. Tunalia ya kwamba Murkomen kama ameshindwa na kazi au pengine aende nyumbani, na tunaambia rais, tunaomba rais kama anatusikiza, kama sisi ni watoto yake, Rais Ruto angalie usalama ya baadhi ya Samburu, pande ya Bura, pande ya Malaso, pande ya Siambu, pande ya Morijo, Longewan, Losuk. Tafadhali hapa watu wanaumia, na hii kwa serikali hapa. Hii serikali mimi naona wakikaa ndani ya magari yao makubwa makubwa, hata hakuna chochote wanafanya. Wanaona Pokot wana ng'ombe yao ya kukula ndani ya boma yangu na hakuna kitu wanasuia. Tunaambia serikali atuangalie, au kama hapana angalia, sisi tumetoka, si hapana iko kwa ndani ya serikali hii, manake tunakata uchuru. Kwa nini si hapana lindwa na mali yetu? Tuko na mashamba yetu ambapo tuko na title deed. Tunauliwa ndani ya shamba ambapo wao iko na title deed. Tunaomba serikali ya kaunti ya Samburu atuangalie pande hii. Wamejaribu kuweka NPR peke yake, lakini hii polisi, county commissioner ya Samburu, hiyo vyombo yote ya usalama ya serikali ya juu wamelala kabisa. Asante sana.
Andrew Lengilili. Sisi watu ya Loibornkare hapa leo tuko na huzuni kubwa sana, kubwa sana. Nataka kuambia President wetu Ruto haangalii mambo ya security kwa upande ya Samburu. We are choked. Tumechoka kukufa. Wamama wamekufa, wazee wamekufa, watoto wamekufa. Tumechoka kukufa, tumechoka kukufa, tumechoka kukufa. Na watu wanatuua kwetu nyumbani. Hatujai enda Baringo hata siku moja. Ni nini wanatuuliza? Ni nini wanatuuliza? Kama ni ng'ombe tulikuwa tunapigana, siku hizi sasa imekuwa sio ng'ombe. Leo mzee Lekijere amepigwa kwake tu bila hata ng'ombe. Ameuawa kwake. Mama mwingine jinsi tena akapigwa hapa risasi. Kwani hao Pokot wanataka nini? Serikali ya Ruto inataka nini? Wapi Murkomen? Murkomen amelala kwa darasa. Hataki kwa huyo minister. Aende. Aende. Murkomen aende. Murkomen aende. Aende, aende. Murkomen aende. Kwa hivyo tunataka kuambia Mr. Ruto kama anatusikia, tunataka usalama hapa Samburu. Sisi tunataka usalama. Tunataka usalama. Tumechoka kukufa. We are tired of dying.
Small children, elder.
Hizi zote mnasema zimepiga, si ndio? Saa ile nilikuwa huko mbele. Fanyeni.
Katika Samburu, Murkomen anafanya nini? Murkomen anaenda nyumbani. Tumechoka na kifo. Tumechoka na kifo ya watoto wetu, ya wamama, ya wazee. Tumechoka. Tumechoka.
Sunya Chapter 001 reporting on the ground. We are the residents of Malaso B, Samburu County, Samburu West constituency. And we are really reporting, and we are very, very painful for this act. We are losing uncountable lives. To this very morning, we lost our senior ex-chief, and he is not the only one we lost. We lost uncountable chiefs, even in Poro and everywhere, where we lost even the widow, we have the widows, we have the orphans on the grounds. So we are denouncing this. I really direct this one to William Samoei Arap Ruto that you must avoid and you must, it is our right, we demand for our rights. You must stop this. We don't want to die. We don't want to die. Please, we risk our lives because we do have rights. I think we fought for you. We fought for you. And actually, our votes are very important. So we are reporting with a lot of painfulness that this death and regular death, we are denouncing it. We are demanding for our rights. I think we belong to this land, Kenya. We are Kenyan citizens. So we pray for peace. We pray for peace, but not revenge. So thank you.
Kwa majina naitwa Jacob Lananyasagaram, kutoka hapa Samburu West constituency. Ile kitu mimi nataka kuzungumzia, sisi tuko hapa kulia kila wakati, na kama raia wa huku Samburu tumepoteza watu wengi sana. Last week tulipoteza watu kama 10, na saa hii leo tumepoteza tena mzee ambaye jana alipeleka mtoto wake mwenye alipigwa risasi last week hospitali. Jana nilikuwa na yeye hapa mara akipeleka huyo kijana yake atolewe mausi, akirudisha huyo mtoto nyumbani leo asubuhi yeye akauliwa. Sisi saa hii hakuna mashamba, hatulimi hapa. Pura tuko na shule ambayo watoto saa hii hakuna kwa hiyo shule, wote wamehama. Walimu wale wako huko wanahofia maisha yao, wanalala ndani ya ng'ombe. Kwani sisi wote tukiuliwa ama wakina mama wabaki bila wazee, mtakula nini? Hakuna kitu sisi tunaongea tena. Sisi imebaki mwisho. Kama serikali hamuwezi lete nini security officers watu nini watuchangie mambo na hii vita, waende hii jeshi watolewe, alafu sisi tupigane kama kawaida. Kwa hivyo mimi sina mengi la kusema kwamba tunaendelea kulia mpaka ile siku tuone kwamba tumekutwa ama tumepata usaidizi, kwa sababu hakuna vile sisi.